Ni mahala pasiri. Hapaswi kujua hapa nilipo Rebecca, hapaswi kujua hapa Michelle. Yaani hao watu wangu wa karibu hawapaswi kujua pia.
Michelle.
Halo Zaki.
Siwezi kuacha pesa ambayo nimekuahidi kukupa.
Fanya hivyo.
Nani alikutuma unipe taarifa zisizo?
Meneja Ikram.
Nani Ikram? Nani alipanga kile chumba?
Sijui. Meneja Ikram. Lakini aliandikisha kwa jina lako.
Aliandikisha kwa jina lako. Unaruhusiwa kumwandikisha mtu ambaye hujamuona wala huna ID yake? Kwa nini ulikubali kufanya? Kwa nini ulifanya?
Aliniahidi kuwa ananipatia pesa kwa ajili ya operesheni ya mamangu.
CCTV za pale ofisini kwenu zinafanya kazi?
Ndio. Ila wamepanga kuziiba leo kesho asubuhi kabla ya usafi.
Wame kina nani?
Meneja Ikram na wenzie.
Wenzie kina nani?
Siwafahamu, ila nilisikia tu wakiongea kwenye simu.
Control room yenu iko wapi?
Iko ofisini kwa mkurugenzi.
Tambua kwamba ukiwaambia hao kwamba nilikuja na umenieleza ukweli, watakuua wewe. Hakikisha.
Tulie, tulie pumzike. Tulie pumzike.
Wewe nani?
Niko hapa kwa ajili ya kukuangalia wewe.
Kambona yuko wapi?
Umeshapata fahamu eh? Michelle. Anyway, jambo muhimu ambalo mimi nataka kulifahamu kwanza. Mwanangu yuko wapi? Na kuuliza wewe Michelle, mtoto yuko wapi?
Yuko kwa bibi yake.
Kule vichochoroni. Michelle, hivi una matatizo gani wewe? Yaani umeamua kumchukua mtoto umpeleke kwa bibi yake ili wewe uendelee kufanya huo uhuni wako huu mpaka unapata ujauzito, si ndivyo? Umepungukiwa nini Michelle? Umepungukiwa kitu gani wewe?
Kambona. Kambona. Umesahau kama mimi ni kiumbe hai.
So
Na mimi na mahitaji yangu. Hizo siku zote ambazo umeondoka ulitegemea mimi nitaishi vipi? Na sijui lini unarudi.
sikuelewi. Eti siku zote hizo nitaishi vipi? Kwa maana ipi? Kwa maana gani? Nimekuwa nikimwagiza Zaki mara zote aje akuhudumie, akupe fedha ya matumizi. Mahitaji gani ulikuwa unataka? Haya kuchukua mimba. Yaani umefanya mpaka ukaona ubebe na mimba. Nisikilize. Nataka kujua ni mpuzi gani, ni mbwa gani huyu aliyekupa ujauzito.
Siwezi kuambia. Kama kosa mimi ndo nilofanya. So you just go ahead and kill me.
Tafadhali fanya kila linalowezekana hii mimba itoke. Sitaki kuona uchafu.
Come on.
Tulia, pumzika. Basi basi.
Emi. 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 Tatizo nini mama? Eh? Tatizo nini? Wewe umenipigia simu uongei, nasikia kelele Rebeka, Rebeka. Vipi? Shida nini mama?
Hamna kitu.
Hamna kitu baby, unanificha mimi? Mimi ndo mpenzi wako, niambie ukweli. Kuna nini?
Hamna kitu. Nilikupigia tu simu moja tuongee, nilikuwa nimeboeka. Sijui nilikuwa peke yangu.
Alafu nakupigia simu upokee. Kweli?
Nilikuwa nimelala. Nimechoka.
Baby, kuna kitu mimi najua utakuwa unakificha. Kwa sababu ile sauti ambayo umeongea nayo sio kawaida. Sio sauti yako kabisa. Mimi niambie. Mimi si ndo mpenzi wako? Eh?
Pia nielewe, hamna kitu. Alafu mbona utani tu? Utani.
Baby, unafanya utani? Serious? Kweli? Yaani unafanya utani muda wa kazi. Mimi nipo kazini nafanya kazi alafu unanipigia simu mimi nije kwako huko. Kweli kabisa?
Please jamani.
Baby, uko serious? Kabisa. Okay, basi poa. Nimekuona uko vizuri. Acha mimi niende kazini. Nitakuona baadaye.
Karen.
Grayson! Kwa nini umechelewa? Ulikuwa wapi?
I say, Rebecca kwenye matatizo makubwa sana.
Rebecca?
Yeah.
Amefanyaje?
It's a long story. Anyway, tutaongea muda ukifika. Mgonjwa anaendeleaje?
Yaani kwa kweli Grayson, siwezi nikakwambia anaendelea vizuri au kuna matumaini pona, sababu mpaka dakika hii Albert bado hajashtuka.
I say, tumwombee Mungu.
Mi sielewi, unajua hata mimi imenichanganya sana.
No, relax. Tumwombe Mungu tu kwa kweli.
Vipi, ripoti ya fingerprint imetoka?
Ya, imetoka lakini kwa bahati mbaya hakuna alama yote ya kidole iliyopatikana.
We,
Yaani hakuna alama yote ya mikono iliyopatikana kwenye kile kisu.
inaonekana huyo mtu ni hatari, na pia inaonekana alikuwa amedhamiria kumuua kabisa, sababu mpaka ameweza kuficha vidole vyake visionekane kwenye kisu, manake ni hatari sana.
Inaonekana hivyo. Manake huyo alomchoma kisu Albert alikuwa anajua anachokifanya na anaijua ile nyumba vizuri sana.
Mi shamjua, yaani siwezi kusema nimemjua, lakini namdhania atakuwa ni Bakuli Mbombo, sababu emfikirie Grayson, kwa hali ya kawaida mimi ni mke wa Albert, kanikuta hapa hospitali, kanifanyia fujo, alafu anasema kwamba mimi ndio nimesababisha Albert kutaka kujiua.
Kwa nini?
Kweli? Daktari, samahani,
Tena wewe ndio Karen, eh? Nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Unajua kuna changamoto kidogo imejitokeza,
changamoto ipi? Kwanza kabla ya changamoto unayotaka kusema, kwa nini mimi unanizuia kuingia ndani wakati mimi ndio nimekuja kumleta mgonjwa? Mimi natakiwa nijue anaendeleaje, lakini nafika getini wananizuia. Kwa nini?
na ndio maana nilikuwa nakutafuta tangia mchana. Baada ya kuondoka, tulipokea amri kutoka mahakamani, iko very straight. Na hii barua kimsingi ambacho ilikuwa ikieleza ni kwamba wewe hauhitajiki kuwepo tena hapo hospitalini kwa namna moja ama nyingine kumpatia huduma huyu au kuwa karibu naye.
Kwa nini?
Lakini huyu si ni mke wake?
Hilo hata mimi hilo linanishangaza na siwezi kuliingilia. Sisi kama hospitali ama taasisi ya kutoa huduma ya afya tunafuata sana sana taratibu, kanuni na sheria za nchi ambazo zimewekwa. Tena kimsingi hata ile eneo la hospitali hapa hampashwi japo kuwepo.
My baby.
Yes, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima baby.
Unaendeleaje? Basi ukute hapo ni kitu kidogo anataka kunipa pressure.
Kweli Come on, babe, unamsikia? Naumwa Lulu.
Okay, pole. Unaendeleaje?
Vizuri kidogo ila kesho tena tutaenda hospitali.
Okay, sawa.
Karibu kae.
No. Mimi sio mkaaji, babe. By the way, Kenzo, nimekuja humguni wa kwako. Naomba tuongee mara moja, please.
Hey, be free. Unaweza kuongea chochote kile. By the way, huyu ni mchumba wangu, so sidhani kama kuna kitu cha kuficha.
Una uhakika? Una uhakika Kenzo niongee hapa?
Anyways, usimnyimie raha shoga yangu. Njoo kae, ngoja niwache muongee. Mtu na dada yake. It's okay, have a seat. Ngoja nikuletee kinywaji. Nikuletee nini?
No, I'm okay.
Really?
Mimi nimeshapazoea hapa ni nyumbani tayari. Nitajihudumia mwenyewe. Kwa na amani.
Okay then, have a seat. Ngoja niwapishe kidogo.
Okay, poa.
Nitakuwa hapo ndani.
Okay.
Baby. Niambie unatakaje?
Kimsingi tunafuata hilo, Na kama kuna mambo kidogo ya kifamilia,
Hebu weka mambo short, sikiliza dokta. Nani aloweka hiyo court injunction? Nani alokwenda mahakamani kushtaki?
barua ililetwa na yule mtu yule mnene mliokuwa mnazozana muda ule pale niliowatoa nje.
Nilijua, Grayson, nilijua.
Nani?
Si Bakoli, eh?
Okay, juu ya yote tisa, ningeomba katika ile eneo pia msiwepo.
Unaona?
Kimsingi, kiutaratibu pia na kuheshimu hata watu waliolala hospitali na hata mgonjwa wenu pia kwa kumheshimu, naomba ile eneo muondoke ili angalau utaratibu uweze kuzingatiwa. Tafadhali sana, na huu ni usiku, sio njema zaidi mkawepo hapa.
Sawa, tumekuelewa.
Sawa, sawa.
Asante.
Sawa dokta, usijali.
Mbarikiwe sana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Msiwepo hata ile eneo.
Usijali, tatizo.
Hivi kweli? Ah, no, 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 subiri. Hii kweli inawezekanaje mimi ni mke halali kabisa, afu nizuie kuingia kweli? Hii inaingia akilini?
Kwanza
Eh? Ah, no, kuna vitu lakini sio hivi. Yule ni mme wangu, alafu mimi ndio nimemleta hapo hospitali. Eh? Hii ni sawa Grayson? Kama kweli wanajua yule ni ndugu yao, walitakiwa wamchukue kule nyumbani kumleta hapa. Sio sawa.
mahakama yenyewe imetoa maamuzi. Sasa hospitali haina nafasi ya kuuliza hayo mambo yote. Mimi na wewe ndio kidogo tunaweza tukahoji uamuzi wa mahakama, kwa nini ulichukuliwa hivi, kwa kuzingatia wewe ndio uliomleta mgonjwa hapa. Lakini as long mgonjwa yuko katika mikono salama, tumwache. Tumwache sasa hivi tufikirie nini tunachoweza kufanya. Umeelewa Karen? Na hizi mahakama zina taratibu, kuna mahakama ya mwanzo, ya mahakama kuu, pia ya rufaa. Kwa hiyo kama hatujaridhika tunaweza tukakata rufaa. Kwa sasa hivi hata tukikata rufaa mahakamani, mambo ya makesi makesi, tutamweka tu mgonjwa katika hali ngumu, na tunaweza tukawafanya hospitali tukawachanganya. Baada ya kuconcentrate kumhudumia mgonjwa, inabidi wa concentrate na kesi yetu sisi wanandugu. Kimsingi tungeweza kusort out tukakaa wenyewe tu nyumbani tukakubaliana kabla tujaamua, tukajua nini cha kufanya. Sawa? Nikuombe kitu, fikiria maamuzi yetu, tuone tunafanyaje. Halo? Ehe. By the way, naomba nisubiri hapo hapo nakuja. Nipe dakika chache sasa hivi nakuja, sawa? Usitoke hapo tafadhali, naomba usitoke.
Nani?
No, ni issue ya Rebecca. Tutaongea. Sawa? Nakuomba endelea kunisubiri hapo.
Tena nikae hapa?
No, sasa nisikilize Kali.
Si wamesema nisibaki hapa?
Hili ni eneo la hospitali. Yule ametoka. Kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujajua usalama wa huyu mgonjwa. Kwa hiyo nakuomba uendelee kuwepo hapa. Uwepo wako ni muhimu zaidi. Mimi nitakupokea baadaye shift. Ama nitamtafuta Machemba aje kusaidia hapa. So unatoka.
Ah, no. Sitaki.
Basi mimi nitakuja kukupokea. Naomba ukae kwenye gari upumzike. Sawa?
Ninachokitaka ni kitu kimoja tu. Hii bahati za nyumba tuiweke sokoni, tugawane kila mtu cha kwake. Maana naona we mapenzi ameshakukolea, ubaki na udemu wako. Sawa?
Hati. Anyway, mimi hata hizo hati anapoweka sijui. Kwa hiyo I just need time. Nipe muda kidogo nichunguze, nifuatilie, then nitakupa unachokitaka.
Wewe Kenzo, nisikilize. Pasipo mimi kumuua yule bibi, pasipo mimi kutoa uhai wa yule bibi, unafikiri ungekuwa umekaa hapo unajichana chana kwenye garden ya watu hapa mnalishana vidizi vya kuiva? Wewe,
Semaje?
yule bibi alinikuta mimi natoka chumbani kwako siku ile asubuhi.
Bibi, naomba uende kwa serious bwana. Toka basi.
You're trying to push me away.
No, kwa nini sasa unapelekea mpaka mimi nakuwa kama nakufukuza? Hebu nenda basi. Acha utoto.
Sawa.
Angalia vizuri hapo.
Mimi nikamaliza. Sasa wewe badala ya kunishukuru mimi, ufanye kile ninachokitaka, unaanza kuniletea mambo yako ya kimeyusho meyusho. Kenzo.
Kwa hiyo wewe ndio ulimuua yule bibi?
Kenzo. Niongeze sauti au inatosha?
Toka.
Kwako hapa.
Naomba utoke.
Hey. Niache.
Toka. Toka.
Kwa nini uko hapa? Sitaki hata kukuona Usi. Naomba tu uondoke. Hayo yaliyotokea yametokea, yamepita. Sitaki kuyasikia tena kwenye masikio yangu. Sitaki tena kurudisha moyo kwenye vitu ambavyo vimepita. Bwana, hebu ondoka bwana.
Vipi hali ya mgonjwa? Kwa sababu kuna asubuhi tulikuja na Kenzo hapa, hatukuruhusiwa kuingia. Anaendeleaje?
Kwa hali ya usalama tumeambiwa tusiingie kwanza kumuona, kwa hiyo hatuna majibu sahihi kwamba anaendeleaje.
Okay. Sijui niseme nini juu yako. Nashukuru sana Mungu kwa kutokufanikisha mimi kukuoa wewe, kwa sababu pengine ingekuwa mimi ndo niko pale ndani naugulia maumivu, alafu ninyi watu wawili hapa mlipo mnapanga mipango yenu michafu kwa ajili ya uzinzi na ushenzi. Wow.
Deo, una haki ya kusema chochote kile ambacho unajisikia, lakini hauna haki ya kuzungumza kitu ambacho hauna uhakika nacho. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa nini unanihukumu kwenye vitu ambavyo sistahili? Eh?